Hi people, Mercy Junne hapa kama kawaida guys, thank you for the love and thank you for the support. So people, sorry leo sija update ya kitu, sorry for that. Unajua tu hali kwangi rahisi, mna complain lakini you have to understand, though nawapenda juu mnanifuatilia sana. Hali imekuwa ngumu, tumeenda kwa Doreen, kwa Doreen hayuko, hali imekuwa ngumu sana. Kumfikisha penye ako hapa sasa hii haijakuwa rahisi, but we thank God. Alafu sasa tuna daktari amesema lazima apate documents, sijui atazipata wapi, I don't know. Ameenda, amesema anarudi. So guys, sasa tusalimiane then tujue tunaenda. Jua ni kali but tutaka kuvumilia juu ndio hali ilivyo, lazima tu asaidike, si ndio Jack? Cha mwanzo kina mwisho, right? Lakini hakina mwisho sana, si ndio?
Haina mwisho sana. Lakini at long last, at least nitapata vitu zangu.
Vitu zako.
At least nitaachana na hii shida manze.
Manze utulie tu kunywe maji.
Nikunywe maji manze, niangalie vile life sasa itakuwa. Lakini the same mistake tena kurudia. Manze sitaki kurudia maisha kama hiyo. Heri ukae na mtu mjue kwanza, kuliko eti ulimjua kidogo kumbe watu change. Watu change manze. Ingekuwa eti hiyo support yako na daktari, sijui saizi mimi ningekuwa wapi.
Ingekuwa hard.
Ingekuwa hard sana.
But all in all, iko tu sawa. Si ndio?
Yeah, iko sawa.
Devi, last time hukukuwa, sijui ulikuwa umeenda wapi? Na nimeona huna pete kwa mkono. Hebu tuambie rada ni gani?
Mimi niko sawa kitu ya kwanza. Aha, nilikuwa shughuli tu.
Mlipata kazi na usimu.
Daktari aliwaambia nitapata kazi, acha nilipata na naendelea fiti kama mtu. So nimekuja.
Pete kwanza iko wapi?
Pete.
Mlipea daktari?
Si daktari aliitisha na nikampea. Sasa unajua sasa si saa zingine utaona tukiongea ataniambia hii kitu si mzuri, sijui ilitoka wapi.
Ilikuwa nani hiyo pete?
Hiyo pete. Hiyo ni mambo ya baadaye.
Ama hiyo ni story yako?
Wacha tu chenye kimetuleta hapa. Wenye walipora vya wenyewe. Wanapenda vya bwerere warudishe. Kindly. Tumekuja kushuhudia. Nione. Hata mimi nisiambiwe na mtu. Nijione.
Doreen, ule mtu kutuzungusha. Kuanzia Saturday, Sunday, guys, Saturday, Sunday, Monday, ish.
Si niliwaambia itakuwa rahisi. Niliwaambia mkuje kama mmeshiba.
But finally so tumekuweza umekuta hapa.
Hata kama mmeniweza, sijui nini mmefanya.
Uko aje?
Uko poa.
Documents ziko wapi?
Sina.
Uko sure hata hazitapatikana?
Kwenye ziko sidhani.
Sasa mbona ufiche vitu za Jack? So mkata Jack pole pole mwambie Jack by then ilikuwa your wife, please.
Sasa acha nikuulize pia wewe, huyo mtu mmekaa naye hizo miaka zote, alafu ana expect tu apewe kitu yani hivi hivi free free. Hey.
No, Jack si mbaya, wewe unaingiza kiburi na the more unaingiza kiburi the more unaharibu. Ungekuwa good girl ungekaa na Jack mwambie Jack by the way ni 1 2 3, ungeambia Jack ni 1 2 3 nilifanya but na apologize.
So alienda kuzitafuta kuja aninyang'anye.
So Jack hata kama unitaki nigawie mali kidogo ama aje. Is a human being. Basi wewe unaingiza kiburi, unaingiza mauchawi, unaingiza 1 2 3. Sasa unaita kusaidia.
Ni yeye ndiye anafaa kunibembeleza, so mimi nimbembeleze.
Jack bembeleza Doreen. Bembeleza Doreen.
Nibembeleze. Na mimi ndio mwenye mali. Hata masi, hata kama wewe.
Na si mimi ndio nimezichunga hiyo time yote hadi saa hii.
Cheki, hata kama ni wewe, hata kama ni wewe huwezi bembeleza. Ha? Ndio maana vitu zenye ni zako lazima utaziendea.
Watu wako na kiburi. Naomba siku utaenda uanguke na gari upate accident huko juu uanguke ukufe. Alafu nikuje matanga nikule.
So people sasa tungoje our doctor akuje. Ndio amesema tusi left. Amesema aje?
Msiende.
Si msiende, amesema tu.
Oh, sisi tusiende. So tukae tu hapa sisi wote ni sawa?
Naona uko umerelax hauna stress.
Sasa nakuwa na stress ya nini? Siwezi kuwa na stress.
Ndio documents ziko safe.
Yeah. So siwezi kuwa na headache.
Na in case ziende utafanya.
Pion, habari kwema?
Daktari karibu. Nzuri. Kwema.
Hali vipi huko?
Salama.
Poleni sana, nimeweza kuchelewa ila nimeweza kufika. Cha muhimu nimeshafika kama mpo bado. Bwana Devi, ujambo?
Jambo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Jackson kwema? Doreen kwema?
Mm.
Mlikuwa mmeweza kufikia wapi?
Tulikuwa tunakungoja daktari.
Mimi huyu hapa nipo sasa.
Karibu.
Cameraman, tutasonga kwa kando hivi. Kananyesha? So my people, tumekuja hapa mvua inanyesha but we have to finish this. Sitakaa juu ya mvua. So daktari, you are welcome. And we are ready to hear from you.
Dori ameweza kurejea na hivyo vitu ambavyo nilimweleza aweze kurejea navyo.
Dori?
Ziko wapi?
Vipo wapi Dori?
This girl is very rude. Ziko wapi?
Manake nilikupa muda mchache Dori, na umeshawadia.
Daktari, pia wewe unataka tu nirudishe vitu ovyo ovyo hivyo unataka.
Ndio.
Sasa hizi nani anaweza rudisha hizo vitu? Ai wewe hapana. Kuna mimi sina.
Nilikupa muda.
Ametuzungusha, amehama, amefanya nini? Dori, we are tired with you by the way. Me, for me, I'm tired.
Si niliwaambia mshibe, niliwaambia mshibe na mkuje kama mmejipanga. So maybe
Mbona ulihama by the way?
si kwa sababu si nilikuwa najua kitu nafanya.
Sawa. Cha tuko wajinga sisi.
Vitu vyenyewe vipo wapi Dori? Manake tumesha ngoja kwa muda.
Ziko kwa choo.
Ama aliflash.
Nimezitupa kwa choo.
Usinijibu namna hiyo Dori.
Ah, daktari wewe na usiwahi nipiga by the way, uneni huyu mzee. Ala.
Wacha niweze kupa adabu yako.
Guy.
Dori, nakuponza.
Vitu vipo wapi Dori?
Ami sina na sasa ukishanipea hizo adabu ndio nitasema kwenye ziko. Basi nipatie.
Vitu vipo wapi Dori?
Nipatie basi.
Vipo wapi?
Sijui
Kwa mara ya mwisho Dori, vipo wapi?
Eh. So nataka nikwambie aje, nikuinamishe niongee na nyuma ama?
Unajua nilisema ya kwamba upende usipopenda vitu vitaweza kurejea, na nikakueleza ya kwamba tena sipendi udoko katika kazi na mzaha.
Si utumie force basi.
Daktari, kama nizauliza swali nikurudishe nyuma kidogo, Jennifer by the way ako wapi? Tangu mpatie punishment mimi sijaona Jennifer.
Huyo hutawahi muona tena,
Si alimroga, alimroga.
huyo hayupo.
Alipewa adabu yake.
Huyo alienda na adabu yake, alikwenda na adabu yake, sasa hivi waitumikia. Hata niliweza kupigiwa na mama yake jana akinieleza ya kwamba niweze kumrejesha mwanake vizuri, ila nilimweleza tutazungumza, manake nilikuwa katika kilinge kwenye kazi. Kingine Dori,
Daktari, hii yako ni talent ama ni kunini? Unalipagwa?
wala usiweze kuwaza Dori, nilikueleza kazi lazima iweze kufanyika, upende usipopenda. Na hapa hivi ndivyo vitu niliweza kuvipata kule ambako uliweza kukificha kule.
Hebu nione kwanza.
Ni vile vitu ambavyo nilikueleza nitaweza kupata, hata upende usipopenda, ni hivi hapa, sivyo?
Mungu wangu, sasa vitu zimetokaje? Oh, sasa ngoja kwanza daktari, ulifanya aje? Ulifanyaje hadi ukapata hizi vitu?
Wala usiwaze.
Hivi nilikuwa nimeziweka mbali msee.
Mimi naitwa Daktari Uteo.
Hakuna mtu angezipata.
Ni hivi sivyo?
Yeah. Oh, Mungu wangu we. So ni kama mlikula plan na huyo best yangu.
Wala usiweze kuwaza.
Ndio akakupatia ama kuliendaje ama pia umemweka akakuwa chizi.
Mimi niko kwa beshta yako.
Ndio kwa sababu naitwa Daktari Uteo. Hilo sio jina tu, bali ni jina la kazi, na lazima kazi liweze kufanyika, upende usipopenda.
Nramba. Ukishaniramba.
Devi asemi kitu. Devi ako tu sasa.
Hivi ni stakabadhi
Si aliambiwa heshimu daktari hakusikia. Sasa ona mashida.
Unaongea na nani?
ni vya Bwana Jackson, sivyo?
Hebu kwanza hata hebu toka hapa, mimi nataka kuwa peke yangu.
Bwana Jackson,
Daktari.
Uko sawa?
vitu vyako hivi hapa, viweze kuvikagua kama vipo sawa.
Uko fine, thank you. Dori ako welo welo.
Ili hali vipo sawa kabisa Bwana Jackson.
Zime nice.
Vipo sahihi kabisa Bwana Jackson, vipo sawa, utaweza kuvidurusu kwa wakati wako.
Dori ako welo welo. Niaje msee? Ako na bagi ya shule.
Ila June, mimi kazi yangu nimeshaimaliza.
Siwezi kujitwika jukumu la kuweza kumwadhibu, manake vitu ambavyo tuliweza kuvipata, tuliweza kuvitaka vimeweza kurejea, na wala usiweze kuwaza mahali nimeweza kuvitoa.
Na uwezi explain venye nini penye umetoa hizo vitu. Ama ulienda bado kama kisaitani ukazichukua.
Usiwaze na hilo, manake alikuhusu.
Wewe lazima ndakuchunguza wewe.
Mimi kazi yangu nimeshaimaliza, sina kazi yoyote na wewe.
Toka hapa.
Kazi ya Bwana Jackson ndio nimeshaikamilisha, na natumai Bwana Jackson umeweza kuridhika na kila kitu chako ambacho uliweza kukihitaji umeweza kukipata, sivyo?
Toka.
Tumepiga shukrani daktari.
Hakuna kitu kingine ambacho unakihitaji, sivyo?
Na uende na ukufe nazo na uzikwe nazo.
Na ni hizi tu.
Ukufe na uzikwe nazo.
Sasa
Na ukirudi huko majuu, hiyo ndege itakubeba, wacha nikwambie, yani wanasemaga aje, icrack crack hivi.
Machungu kwa vitu za wenyewe ni ya nini?
Ukufe nikuje matanga yako. Kwanza hiyo siku nitadance, nitakula chakula mingi, ngoja.
John, mimi nimeshaimaliza.
Na wewe nita make sure umeenda kwa Chilo.
Wacha niende kule nikamwekee Bwana Jackson kinga anaposafiri, manake naona kuna misukosuko kidogo ambayo niliweza kuona katika darubini.
Fikiria ni kila saa, ati ni kila saa daktari atakuwa anakuchunga, utajua.
Wacha kwanza niende kumpiga kinga kwanza, anaposafiri na vitu vyake aweze kufika salama.
Sawa daktari.
Twende, hata unafanya nini?
Niende wapi? Niende wapi?
Bwana Devi, utaweza kuningoja pale chini na mazungumzo nawe, tuweze kulikamilisha lile mazungumzo yetu mimi na wewe, tuweze kukubaliana tukakamilishe.
Okay. Ah. Lakini ingewezekana huyu ungemfanya ague siafu. Ako na mdomo mingi sana, asiafu
Hamna.
Mdomo ni yangu, mdomo ni
kabisa.
Hamna.
yangu. Na by the way usiniletee na hiyo nini umevaa hapa.
Siafu.
Unavaa mami jeans, kwani wewe ni dem? Are you mad? Are you mad?
John,
Amevaa mami jeans.
Jaribu kunigonga, jaribu
wacha mimi
Siniachie unigonge.
kunipiga.
Bwana Jackson,
Director, mulika mami jeans.
Niachie unigonge.
Sawa daktari.
Nonsense.
tutaweza kuzungumza.
Sijaribu.
Sawa.
Daktari, sina kufuata.
Ala.
Hadi amevaa mami jeans surely.
Ala, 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 nini alafu unaniongelesha hapa.
Ni mami jeans Dori.
Pia hata wewe una kitu alafu unaongea hapa sana. Hebu fuata huyo daktari.
Anataka kupewa kazi. Hai, Dori kitakuramba.
Sasa tu nyamaze.
Dori amekuwa mcool kuanzia apewe punishment, sasa ndio anafaidika polepole.
Kwa mkulu juu hana kitu.
Wewe ndio sasa una.
Juu akishapata kitu sasa utaona vile atakuwa hapo nini.
Dori amejifunza lesson yake, that's why ana act vizuri.
Mwanaume wewe. Hebu endeni by the way.
Nani unasema aje tukienda basi tumefukuzwa.
Umejua?
Na mnakuja hapa mmenifuatafuata tu kila saa mnaongelea vitu mnaniongelesha.
Yeye saizi anaongea sababu ya hasira.
Machungu.
Hiki nako tu kimesimama hapa hata akijielewi.
Hii macho. Acha tuongee hiyo yenye naweza ongea. Si hata ile siku alituambia eti tukuje kaa hatujakuja nayo. Si tulisema kwa nini tubebe bunduki?
Na bunduki. Bunduki.
Kwa nini tubebe?
Mjaluo bunduki.
Best yangu atajua vipi.
Si mjaluo naye lazima bwana.
So mmeshika best yangu mkanibetray, alafu mnajileta hapa. Huyo daktari atanijua pia, ngoja utaona.
Ongelesha Doreen.
Ndio namuongelesha nini sasa?
Hakuna tunaweza niambia.
So my people, wacha mimi nimalize, acha Doria kule kiburi yake. Kama narudi aongeleshe Jack, Jack amhurumie, ampatie mali ni sawa. Ambane na hali yake juu hivyo ndo maisha yapo. So guys, I love you so much. Bye.